Leo mada yetu ni wakati ambao tutadili nao ili tuweze kuangalia tutapata manufaa vipi na tutautumia vipi wakati ili tuweze kufaulu katika kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu ambao unaozungumziwa ni wakati katika maisha yetu tunayoishi nayo, si katika maisha ya watu waliopita. Wakati tuliokuwa nao ndio uhai wetu, bimaana inapotoweka siku ndiko kutoweka kwetu kwa uhai wetu. Bimaana kama jana ilikuwa jana, leo ni siku nyingine. Bimaana siku ya jana imeshapunguza kwenye uhai wa kuishi kwetu duniani. Bimaana kama tuliandikiwa miaka 10, bimaana katika miaka 10 tumeshafikisha miaka 9, bado miezi yake kadhaa, bimaana siku zishapungua. Kwa hiyo wakati ndio uhai wetu. Sasa ni vipi tutumie wakati wetu katika kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama anavyosema mshairi, alwaqtu huwa alhayat, wakati ndio uhai. Na akasema baada ya hapo, kwa kuendelea kutujulisha kwamba mtu yeyote atakayeuchezea uhai wake au wakati wake, bimaana ndo anachezea uhai wake hivyo hivyo. Kwa utakapochezea muda wako kwa kusema ya kwamba mimi naenda kupoteza muda, na kweli unapoteza muda, si kupoteza muda tu, unapata pia na hasara ya kupoteza uhai wako bila kutafuta kitu ambacho kitakuwa ni dhamana kesho na kesho kutwa utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo waman adhaa waktahu, na yote ambaye ameuchezea wakati wake, adhaa hayatuhu, hakika ameuchezea maisha yake au amechezea uhai wake. Waman adhaa hayatuhu, na yote ambaye ameuchezea uhai wake, nadama, mwisho wake ni kujuta, mwisho wake ni majuto. Wala tanfa'u nadama, wala majuto hayana manufaa, majuto hayanufaishi, majuto hayaleti thamani yoyote. Bimaana kwa kujutia kwako si kana kwamba ule wakati utarudi. Kujutia kwako si ishara ya kuonesha uhai wako utarudi, ni ishara ya kuonesha umeuchezea muda vibaya, umeuchezea wakati vibaya. Sasa tutizame fi zamanina hadha, tutizame zama zetu tulizokuwa nazo. Zama zetu tulizokuwa nazo, tunapangilia mambo marefu marefu, tunapangilia vitu virefu virefu, tunapangilia mambo ya kupoteza wakati kwa muda mrefu, lakini hatutarajii kwa kuwekeza kwa wakati mrefu, wala hatutarajii kuwekeza kwa wakati mrefu. Bimaana yote haya nimeyaleta kwa kuonesha ya kwamba wapo watu wanaodamka kutoka asubuhi, wao wapo na draft tu, hawana lolote. Watu hao hao wapo asubuhi wakidamka, hawana kheri yoyote isipokuwa ni kujadili maisha ya watu. Watu hawa hawa kila siku wao ni wenye kumkafirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao wanatafuta kufanya yale mabaya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aloyakataza na kuyaharamisha kabisa. Wapo watu wakiamka asubuhi wao ni pombe pombe na wao. Wapo watu wakiamka wao asubuhi ni kwenda kuimba nyimbo wao na nyimbo. Haya ndiyo maisha ya zama zetu tulizokuwa nazo. Hizi ndizo zama tulizokuwa nazo. Sasa vipi tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa sisi tumeuchezea muda? Vipi sisi tutaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa hana amali yoyote, hana matendo yoyote isipokuwa matendo yote ya khairati ameyaacha katika mgongo wa ardhi, na amechezea wakati wake, amechezea uhai wake katika kuitafuta dunia tu. Ndio pale mja atakapotamka kwa kusema, ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akum minas salihin. Mja huyu sasa ndipo atakapozindukana na kujua ya kwamba sasa hapa nishapoteza muda, ukweli wa kupoteza, nishapoteza uhai wangu katika vitu ambavyo havikuwa vya msingi. Sasa mja huyu ndiyo ambaye anaomba apewe muda, bimaana anaomba apewe wakati. Wakati yeye kashapewa wakati hapa hapa duniani aweze kuutumikia vizuri, lakini hakufanyia maandalizi yoyote. Anaomba apewe muda kidogo aweze kurejea katika mgongo huu wa ardhi, kisha baada ya hapo akafanye kheri ambazo zitakazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatanguliza jambo la kwanza akasema, fa asaddak, nikatoe sadaka kwa kuwapa wale ambao wanastahiki kupewa, kwa sababu ya kwamba nikitoa hizi sadaka huenda na mimi nikawa ni miongoni mwa waja wema. Sasa hawa ndio watu ambao wanajutia muda ambao walikuwa nao duniani, wameishi zaidi ya miaka 20, 50, 30, lakini hawakufanya chochote. Sasa wamerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wanaomba sasa wapewe muda kidogo ili waweze kurudi duniani, na hali ya kuwa walipewa zaidi ya miaka 20. Sasa muda mdogo utakufaa nini wakati ulipewa zaidi ya miaka 20? Kwa hiyo ndo mshairi anasema, waman adha hayatuhu nadima, yeyote ambaye ameuchezea uhai wake hakika ataujutia. Wala tanfa'u nadama, wala hayatomnufaisha wala hayatomrejeshea chochote majuto yake. Ndipo tunapotizama hivi sasa, na ndiyo maisha ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Kwa hiyo wakati tuliokuwa nao ndio wakati wa kuwekeza mambo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutafuta radhi zake na kwa kutafuta thawabu zake na kwa kutafuta malipo yaliyokuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu uhai tuliokuwa nao na wakati tuliokuwa nao, viwiliwili vyetu viko sawa, viko salama, ndio wakati tunaotumia sisi kwa kutengeneza mambo ya kidunia, wala hatuna habari ya kutengeneza ibara ambazo zitakwenda kutunufaisha sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu tuliokuwa nao ndio wakati wa kujipinda kufanya ibadati mbalimbali. Muda tuliokuwa nao huu ndio muda wa kutoa sadaka. Muda tuliokuwa nao huu ndio muda wa kufanya amali khairati mbalimbali za kuweza kujitengenezea sisi malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakapouchezea uhai wetu na wakati wetu, tutegemee tena hakuna wakati ambao utakaokuja kurudishwa tena ili mja arudi duniani kwa niaba akatengeneze tena amali zake tena. Bimaana fursa alotugea Allah Subhanahu wa Ta'ala, uhai alotugea na wakati ambao tutakaoishi katika mgongo huu wa ardhi, basi sisi kwake yeye tuwe ni wenye kutengeneza shukurani za kurejea kwake yeye, sio tuwe ni miongoni mwa kutengeneza machukivu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoandaa machukivu, bimaana tunayaacha yale aliyotuamuru, tunafanya yale ambayo ametukataza. Sasa tutakaporejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tutakuwa tunachukua fursa sasa ya kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe sisi katika mgongo wa ardhi, ili tuje tufanye yale ambayo alikuwa akiyataka yeye. Sasa muda huo utakuwa muda umeenda, hautakuwa tena ni muda wa kuweza kurejelea kwa niaba ya kuja kufanya khairati mbalimbali. Ni muda utakuwa umekwenda, wala hatutokuwa tena na muda wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena wakati tuweze Ya kuhimiza kamari, ya kuhimiza kubeti, ya kuhimiza matangazo ya pombe, ya kuhimiza yani yale mambo ambayo ni muharramati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Sasa na huku ndo kutumia wakati vibaya, na huku ndiko kutumia wakati vibaya, na baadaye tunakuja kujutia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Hadha wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi binafsi bitaqwallahi marratan thani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika hutuba ya pili swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, laqad faza almuttaqun, hakika wote wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefuzu. Kwa hiyo mwendelezo utakuwa hutuba yetu ya kwanza, vile vile tutadumu katika wakati pia. Alwaktu huwa alhayatu, wakati wetu ndiyo uhai wetu. Faman adaa waqtahu faqad adaa hayatuhu, yeyote ambaye ameuchezea wakati wake hakika amechezea uhai wake. Waman adaa hayatuhu, na yeyote ambaye ameuchezea uhai wake, nadama, atakuja kujutia uhai wake huo. Wala tanfau nadama, wala hakutomnufaisha kujuta kwake, wala hakutomnufaisha kujuta kwake, wala hakutokuwa tena na manufaa yoyote. Yani we jutia utakavyojutia, hakutokuwa tena na muda tena wa kuweza kurejeshewa ukautumia tena kama wakati ulivyokuwa umeupewa, hakuna tena. Bimaana muda uliokuwa nao hivi sasa, jirejeshee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani haujui ni lini utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, ni lini. Hakuna mtu aliokuwa na safari ya meseji ya kuwa maandalizi yatakuwa siku kadhaa, kwa hiyo jiandae siku zilizobaki uweze kwenda, hakuna. Kwa hiyo hiyo ni muda wowote tu. Sasa kama umeuchezea wakati wako vibaya, kwa hiyo utakwenda kukutana na yale ulioyafanya duniani, kisha baada ya hapo wewe utakuwa ni muombezi wa kuomba urudi duniani uje ufanye kheri ambazo wamekuamuru.
Ni kuonesha hataki sisi tutengeneze amali ambazo ni mbovu, hataki sisi tutengeneze ibara ambazo zitakuwa zinaonekana katika maisha yetu kuna vidosari vidosari ambavyo vinaleta asbabu mbaya. Kheri ambazo zinaonekana, basi waamuru na watu waweze kuzifanya kheri. Na si hivyo tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu ambaye amemchagua rafiki, au almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yuhalli. Basi hata huku pia kwenye urafiki pia nako kunakuwa na asbabu fulani. Bimaana kama rafiki yako ana tabia mbovu, bimaana na yeye lazima atakuambukiza zile tabia mbovu ili muende kwenda sambamba. Kinyume cha hivyo hamwezi kwenda sawasawa. Ili muweze kuwa marafiki wazuri, lazima muwe lenu ni moja. Kama hakutokuwa na lenu moja, basi urafiki hautokuwa ni wenye kudumu. Bimaana sasa anatusisitiza hata kwenye urafiki tuchague rafiki ambaye hatokuwa au hatutoenda kujutia kwa yale ambayo tutakuwa tunashirikiana naye katika kuyafanya katika urafiki wetu. Sasa rafiki gani? Rafiki wa kwenda kwenye visingeli, rafiki wa kwenda baa, rafiki wa kwenda wapi? Hapana, rafiki ambaye anatuoneshea kheri na tukaifuata kheri, akatuonesha shari na akatukataza, tukakatazika wote, tukaiacha ile shari. Huyo ndo rafiki mzuri, huyo ndo rafiki mzuri. Lakini pia si hivyo tu, rafiki yupo wa kushauri mambo mazuri. Anaweza akashauri, bwana, hivi sasa tunao mpango mzima, unaonaje tukakaa au tukaunda gurupu ambalo tutapita mtaani kukusanya shilingi 500 500 tu, lakini kila mwezi tuweze kuwawezesha wale mayatima. Huyu ni mtu ambaye amepiga falsafa za mbali, bimaana ya kwamba hawa mayatima tukiwafanyia jambo hili sisi tutatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana tutakapozunguka mtaani tukapata ni 100,000, bimaana mwisho wa mwezi tukawanunulia wale daftari na kalamu na mabegi wakaenda shule kwenda kusoma, tukawanunulia nguo, sabuni wakafua, hawa basi itakuwa na sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, tukapita mtaani tukakusanya shilingi 500 500, hivyo hivyo, japo ni ndogo, tukapata kwenda kununua majuzuu, kisha tukayasambaza, watu wakapata kujifunza. Ni kheri kubwa. Yapo mambo mengi ya kufanya, lakini tizama watu wa mpira walivyokuwa na umoja, wanaweza wakaunda gurupu na wakakaa barabarani, uwe Muislamu usio Muislamu, unachangia ni 1000 ni 2000 utachangia, na kisha baada ya hapo watu wataenda kufanya mambo yao wanaoyajua wao. Sasa ni kuonesha pia nao wale wana umoja. Sasa vipi sisi kwenye upande wa kufanya khairati tusio na umoja? Vipi sisi katika kutengeneza wakati wetu, kwa nini tusio na wakati wa kutengeneza mambo mazuri? Kwa hiyo ni kuonesha vile tutakavyoutumia wakati wetu ndivyo tutakavyochuma kutokana na wakati wetu, kutokana na uhai wetu. Bimaana wakati wetu ndio uhai wetu. Inapopungua siku moja ndio uhai wetu namna unavyopungua. Kwa hiyo tambua leo ikipita, bimaana katika uhai wako ushapungua, sio umeongezeka tena, ushapungua. Sasa jitathmini katika maisha yako, au toka umeanza kuwa na akili, mangapi umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama sisi tunavyojitathmini kwa siku nzima au kwa mwaka mzima, nimefanya maendeleo gani? Nimefanya maendeleo gani katika maisha yangu? Pia halikadhalika jitathmini ndani ya mwaka mzima, nimefanya nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ikawe ni alama ambayo nimeifanya mwaka mzima katika maisha yangu. Kitu gani nimekifanya ndani ya mwezi mzima ambacho kitaonesha hii ni athari yangu katika uhai wangu mwezi mzima nilokaa, nimeweza kukifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyafanya haya na kuyafikiria na kupiga tathmini, Ni majuto, kwa nini sikufanya hivi duniani na muda nilikuwa nao? Kwa nini sikutengeneza akhera yangu kwa kufanya haya? Hivi sasa tunasikia adhana inaita, ikama inafika, na hakuna mtu anayeshtuka, na hakuna mtu anayeshtuka. Adhana itaadhiniwa na muadhin mpaka atamaliza, bimaana watu wanaitwa kwenye swala hawana habari. Ikama itakimiwa, watu wataswali na watamaliza, na mtu hana habari na hashtuki. Sasa ni kuonesha bado tunautumia wakati wetu vibaya, lakini tutambue tukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaulilia wakati na muda, tuweze kupata muda kurejea kuja kufanya hizi kheri, kufanya ibada, kufanya amali mbalimbali ambazo sisi zitatupelekea kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hatukuyafanya haya, basi bado kwetu sisi kutakuwa na mtihani mzito sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo atupe nyoyo zetu hidaya na kuzinduka kuweza kuzifanya khairati hii, kuzifanya khairati mbalimbali, lakini pia kutumia wakati wetu vizuri. Lakini pia si hivyo tu, pamoja na sisi nyoyo zetu aziongoze kwenye kuijua kheri na kuzifanya kheri, ili tuweze kutumia wakati wetu na uhai wetu katika kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifati nabiyyika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Warda Allahumma 'anil imam al-awwab sayyidina Umar bin al-Khattab. Warda Allahumma 'ani dhi nurayn wal burhan sayyidina Uthman bin Affan. Warda Allahumma 'ani laythi bani Ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib. Warda Allahumma 'ani sahabati kullihim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma nas'aluka al-jannata wa na'udhu.